Sasa mada yetu ya kwanza bibi ni nini?
Leo tunaanza na mada inayosema, je, kuna uhusiano wowote kati ya maradhi na mazingira au magonjwa na mazingira?
Kama bibi alivyosema, je, kuna mahusiano yoyote kati ya magonjwa na mazingira? Mazingira ni nini kaka pale?
Mazingira ni vitu vyote vinavyotuzunguka sisi.
Ikiwemo usafi, labda tunaingia kwenye mazingira kama vile utunzaji wa mimea. Ndio maana ya mazingira halisi, ni mjumuisho wa vitu vingi.
Yaani kusema kweli sisi Watanzania wenyewe mpaka sasa hatujaelimika kuhusu usafi na mazingira.
Wa mazingira.
Kwa sababu mimi naweza nikanywa maji hapa. Sawa. Baada ya kwenda kutafuta dustbin naona ni mzigo. Natafuta sehemu natupa.
Kwa mfano unakuwa unaishi kwako, unatupa taka ovyo. Unapotupa taka ovyo alafu unakula chakula, kwa wale nzi wanatoka pale, wanakuja kwenye chakula unakula, kuna maradhi mbalimbali ya mlipuko utakuwa unayapata.
Kutokana na utafiti wetu bibi, inasemekana kwamba imebainishwa kuwa ukataji miti unapelekea kukithiri kwa magonjwa mbalimbali. Tangia mwaka 1976, Shirika la Afya Duniani WHO imebainisha ongezeko la magonjwa takriban 30 yanayowakumba binadamu na kuendelea kushamili kwa magonjwa yaliyokuwepo.
Ukataji miti.
Inasemekana pia utafiti uliofanywa hivi karibuni huko Amerika ya Kusini umeonyesha kuwa 1% ya ongezeko la ukataji miti unasababishwa ongezeko la 8% ya mbu waenezao malaria.
Tunaona kila leo watu tunaugua malaria, familia zetu zinahangaika na malaria. Na malaria hayo huwezi kuyapata bila mazalia kuwa yanapatikana. Mazalia yanapatikanaje? Ina maana ni utunzaji wa mazingira. Mkiweka mazingira ya uchafu, basi mbu wa malaria atajizalisha.
Unakuta mtaani kwenyewe unakuta unasafisha labda nyumbani kwako tu, ambapo sehemu nyingine ambayo itakuwa usafishe ambayo ipo karibu na nyumbani kwako unaacha uchafu au unafagilia sehemu ya mtu mwingine.
Sawa basi, sasa hivi kabla tujaendelea na mada yetu hii, twendeni kwenye kuzama ndani ambayo ni zoom in, ambayo tukamsikilize Dani alikwenda kumhoji afisa mazingira. Twende tukapate undani wa hii mada.
Mambo vipi watazamaji wa Minibuzz? Kama kawaida sisi ni kipindi cha Kitanzania, tunaongea masuala ya Tanzania yanayozunguka mazingira ya Kitanzania. Tunataka kufahamu kidogo kuhusu mazingira yetu ya Tanzania, yakoje, ni yapi, kitu gani mazingira, na kufanya hivyo tumekuja kwenye taasisi ambayo inashughulika na mambo hayo, na tutaongea nao na tufahamu masuala haya na tupe majibu tunayoyasaka.
Mimi naitwa Kulthum Nancy Shushu, ni afisa mazingira.
Mazingira ni nini kwako?
Mazingira ni kila kitu kilichopo duniani, kilicho hai, ambacho hakina uhai, yote hiyo inajumuisha mazingira.
Utunzaji wa mazingira ni nini dadangu?
Utunzaji wa mazingira ni inajumuisha kutunza mazingira yote kwa ujumla, kutunza misitu isiharibiwe, kutunza maji yasichafuliwe, kutunza maeneo ya kazi kwa mfano yawe katika hali ya usafi na kadhalika.
Na je, binadamu tunafanya shughuli ambazo zinaweza kuharibu mazingira au zinazoharibu mazingira?
Ndiyo, shughuli ni nyingi ambazo binadamu wanafanya zinazoharibu mazingira. Kwa mfano ujenzi, unazalisha taka, shughuli za viwanda pia zinazalisha taka mbalimbali zinazoleta athari kwa mazingira.
Sisi vijijini tunakata miti, nayo inaharibu.
Ndiyo, pale unapokata mti unapunguza kiwango cha miti kuweza kufyonza ile hewa chafu ambayo ni carbon dioxide. Sasa hapo tunaongeza tatizo la tabia nchi. Kila nchi lazima inachangia kwa kiasi fulani kwenye mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu ni shughuli zile zile ambazo sisi tunafanya na wenzetu wanazifanya. Na mfano mzuri pia tumeona mabadiliko ya tabia nchi ni Lushoto. Lushoto ni sehemu ambayo ilikuwa ni yenye hali ya hewa ya baridi sana, hamna magonjwa ya malaria kwa sana kama sehemu zingine zilizokuwa na joto, lakini sasa malaria ipo Lushoto, kuna kesi za malaria.
Tunaweza kufanya nini sasa kutunza mazingira yetu na kupunguza athari kwa dunia ambayo Mwenyezi Mungu ametupa hii?
Tunachoweza kufanya ni kuweka mifumo ya uzalishaji katika hali ya usahihi ili isiweze kuharibu mazingira.
Mfano,
Kwenye viwanda, viwanda viweke mifumo ya kusafisha maji taka ili isiweze kwenda kuchafua mito au bahari, basi isiweze kuchafua ile mito.
Na kama mlivyomsikia Dani alikuwa na mmoja afisa wa mazingira Kuhusu mazingira tumepata undani kidogo, navyoona mmeelewa kidogo na mmejua sasa hivi jinsi ya kuweza kuyatunza haya mazingira ili tuweze kuwa na Tanzania njema kwa baadaye.
Unajua zamani nilikuwa nikisikia ule wimbo wakiimba mazingira yetu haya, nilikuwa sijajua wanaimba kwa sababu gani. Hapa nimefunguka.
Umefunguka eh?
Ya, nimeelewa.
Kwa hiyo inaonekana tumefungua watu.
Nimeelewa.
Okay, sasa nini kifanyike ili tuweze kuboresha kwa kuwa tumeshapata undani kidogo kuhusu mazingira?
Serikali kama serikali, viongozi wenye mamlaka hayo sio wasubiri tu mpaka siku ya upandaji miti ndio wanatugawia ile miti bure. Siku zingine haipatikani. Wangekuwa wanatugawia ile miti kila siku tunaipanda, na hasa wakataji miti nadhani kwa sasa ni hawa wachoma mkaa na wafyatua tofali.
Miti gani kwani inayotakiwa?
Miti ya mbalimbali ya kila aina.
Kwani miti inauzwa shilingi ngapi?
Miti inauzwa, mti kama mti unaweza ukanunua shilingi 5,000, 3,000 na 2,000 kwa sababu mimi niko Tabora kule.
Ukiwa mdogo.
Aha.
Mimi nakaa Tabora na wafyatua tofali wananijua na kila siku nawapigia kelele na huwa nawaambia nikipata muda wa kwenda kwenye hiyo daladala siku nikiipata nitawaambia.
Leo
Ah.
Leo nimeshuka kwenye daladala baada ya kumuona Bikiroboto pale, nikasema leo ujumbe wangu umefika.
mpasuka. Ongea, ongea,
Ehe.
Alafu
ongea, waambie watu wa
Eh.
kitu kingine
Tabora.
Eh.
ninachokitaka, hawa viongozi wangetoa wanatugaia hiyo miti, wangetenga sehemu mwenye kutaka kukata mti na kuupanda mti anaenda tu pale anachukua ule mti anaenda anahudumia mwenyewe, ukifa anaendea mwingine, kuliko hii mtu anaona nitoe langu ninunue mti wakati sina hela ya kula, haiwezekani.
Ah,
Mara nyingi unajua sisi wanaume habari ya usafi tunafikiri labda ni jambo la mama tu. Unakuta mtu labda mazingira pale nyumbani hatuchukulii sana maanani biashara ya usafi, kumbe ni kitu ambacho hata mimi naweza nikakifanya.
Nifanye usafi mimi mwanaume, mwanamke bwana.
Si ndio hayo ndio anasema elimu ya usafi ni ya kila mtu. Kwa hiyo jambo la mazingira, usafi, nini hivyo ni vyote ni vyetu.
Serikali nashukuru inajitahidi kutuelimisha na kufanya tuelewe kwanza katika magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu, malaria. Hivi vitu ni athari kweli kwa Tanzania kwa sababu malaria kila siku Watanzania wanapotea, kila siku malaria tunapata
Alafu sio tu malaria, asma, oya, saratani ya ngozi.
na asma, unaona saratani ya ngozi, unaona vitu vingi vinatokea, lakini ni vinatuzunguka kwa sababu unaweza kukuta mtu amejenga, kwa sababu afadhali huku tunakojenga sasa hivi kunakuwa afadhali kuliko kama Manzese wapi, mtu anakuta ana choo chake anahamishia kwa mwenzie, kwa maana maji machafu yote anahamishia kwa mwenzie. Ukimuuliza anaambia kila mtu ana nyumba yake, wewe ulinunua na mimi nilinunua, kwa maana hii sasa inachotakiwa ni wale, unajua watendaji hao wadogo wanaumiza wale wakubwa, kwa sababu hawafuatilii, wanakuwa wako busy tu hao maofisini. Sasa kesi zote zinahamia, utasikia unamwambia rais, unahamia waziri mkuu, unahamia waziri, ila hawa watendaji wa chini, wakurugenzi wao wakikalia ofisini, akikaa asubuhi yeye anaandika, anaangalia azidishe sifuri tu ale, lakini kuangalia hawa wanaomzunguka ambao wamemweka pale pamoja, sawa kawekwa na rais, lakini hawa wanaomtegemea huku nyuma, kama hawa ni hawa bwana afya wanaambiwa wapite kweli kabisa, nadhani hili swala litakuwa linapungua.
Cha kushauri sasa hivi wale ambao labda mtu anakuwa anapata sehemu nyingine ya kujenga, wajenge walau hata kimtaa, sababu tutakavyozidi kubanana na mazingira bado wanajenga ovyo, madimbwi ovyo, sehemu za kufagia, za kuweza kuchoma taka huwezi kupata. Kwa hiyo mazingira bado itakuwa ni hatari. Inabidi sasa wale ambao walau wanajenga waweze kujenga walau hata kimtaa kidogo. Unajua unapojenga kimtaa unaweza kupanda mti, hewa ikapita vizuri, palala hapo nani panakuwa kuweka hata mkeka inakuwa hewa nzuri. Lakini sasa sehemu nyumba kibanana bana kama Manzese, huwezi kupata hata sehemu kupanda mti. Bado inakuwa mazingira yanakuwa ni hatari.
Sawa, natumaini kwamba mmewasikia Watanzania kwa mada yetu hiyo ya kwanza. Amesema wengine kwamba tuwe tuna tabia, manake huko kupanda miti inasemekana watu watapanda siku ya sikukuu tu, siku fulani ya kupanda miti, lakini tuwe na tabia ya kupanda miti kwa sababu hii yote itatusaidia sisi wenyewe kuepukana na magonjwa ambayo sio lazima tungekuwepo nayo. Kingine bibi?
Ni kweli kabisa, Watanzania ndani ya Minibuzz wameongea. Wengine wamesema serikali isiadhimishe tu siku ya kupanda miti, itoe ile miti, lakini hata siku za kawaida basi iende kwa kila raia iseme bwana, hapa panafaa kupanda mti, basi huu hapa panda au uhudumie ufikie.